Wananchi wa kata ya Inyala, nimesimama mbele zenu kwa heshima kubwa nikizungumza habari ya kuwaombeni ninyi ndugu zangu na kuwakumbusha kwamba tunalo jambo moja tarehe 29, na jambo tulilonalo ni lile ambalo Mungu ametupa kupitia kwa wanachama wetu wazuri, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu yetu mbunge wetu Patari Shida Patari, na mgombea wetu wa udiwani ndugu yetu Kanjanja. Nataka niwaambie Wanainyala, tunayo sababu kabisa ya kumpa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia kura zote za ndio tarehe 29. Ni mambo mengi mama yetu ameyafanya. Mimi naamini kabisa hapa Inyala kuna alama ya Mheshimiwa Rais. Tunaamini kabisa huyu mama ni wa ajabu sana. Wakati ameshinda vita vya COVID-19, zile fedha zilizobaki mama yetu alisema acha ziende zikajenge mashule ya sekondari. Tunazo shule za sekondari za mfano ndani ya Mbeya vijijini, kwa sababu mama yetu aliona kama Mungu ametupigania kwenye ugonjwa, tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa kukijengea kizazi chetu elimu bora, na wote tumepata shule za heshima kwa sababu ya maono ya Mheshimiwa Rais Samia. Mama huyu ndiye ambaye kipekee, wapendwa, sote tunakumbuka mara pengi tulikuwa na shida ya maji. Huyu mama pekee ndiye ambaye amemtua mama ndoo kichwani. Hapa nimesikia hata mnavyoeleza ni mambo machache sana ambayo kwa mheshimiwa wetu mbunge najua ameyachukua na yote anakwenda kuyatendea kazi. Ninaomba sana ndugu zangu, tarehe 29 tunao uchaguzi. Mama yetu amefanya mambo mengi Mbeya vijijini. Tunaweza tukajiona Inyala hapa labda kwa sababu hatutembei kufika sehemu zingine. Najua Inyala amefanya kwa sababu hapa Inyala na kumbukumbu kwamba mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya alikuwa anatokea ukanda huu, ndugu yetu Kisemba Mwaringo. Naamini kabisa maendeleo yalifanyika na yataendelea kufanyika na diwani wetu yataendelea kuyafanya. Tunaomba sana ndugu zangu, tusiingize michanganyo. Tumpe kura Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Jana nilikuwa naongea na wengine wagombea wa vyama vingine, wanasema tunaogopa tu kujitoa kwa sababu itakuwa ni aibu kwa vyama vyao. Kwa na mimi nimesema nendeni mkatimiza wajibu kwamba vyama vipo vinafanya kazi, lakini Daktari Samia ndiye atakayekuwa rais wetu tangu tarehe 29 na kuendelea. Ndugu zangu, nije tena mbele zenu kwa heshima na unyenyekevu, nimuombe kura kaka yangu, mdogo wangu, rafiki yangu kipenzi, Patari Shida Patari. Na sisi sote tunajua hii tuliyoileta ni shangingi, wala sio trekta. Tumeleta shangingi yenye matairi makubwa, inaweza kupita hata sehemu za utelezi, ina four wheel ya kutosha, hakuna tutakapokwama. Naomba sana ndugu zangu Wanainyala, tarehe 29 tukapeleke kura zetu zote za ndio kwa Mheshimiwa Patari Shida Patari. Huyu ni kijana, ukimtuma anaenda na akienda anarudisha majibu. Tunaamini kabisa hatujakosea. Niwapongeze kwa kura za maoni, mlimchagua Patari. Sasa tusiishie pale, tunatakiwa tarehe 29 tuthibitishe kile ambacho mioyo yetu ilitamani kumpata kijana mchapakazi Patari Shida Patari. Niombe sana ndugu zangu, huyu kijana ni mnyenyekevu, mtamwona atakisimama hapa. Wakati mwingine ninapoendelea kuzungumza habari zake naona kama nina mnadi waziri fulani. Mungu akatende hayo kama ikiwezekana, kwa neno lako Bwana yakatimie. Tunaomba sana akipata kura za kishindo, ndicho kinachowapa hata viongozi wa ngazi za juu kujua huyu mtu alikotoka ni mahali salama sana. Mungu ametupa Patari, tunataka Mungu atupe zawadi gani ndugu zangu? Kijana ambaye ukimwita atajiona atafika, maadamu na malengo mema. Kijana ambaye ukimwagiza anafanya. Tumewahi kufanya naye kazi kwa karibu, hatujakosea tulipompa nafasi hii kwamba peperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Mbeya vijijini. Niwaombe Wanainyala, najua kabisa kuna watu watapita kwenu huko, wataomba nafasi, waambieni nafasi sasa hivi hatuna, tunakwenda na mama, tunakwenda na Patari, Shida wa Patari, na lazima kila kitu kikae mahali pake. Niombe kura kwa niaba tena ya Mheshimiwa Diwani Kanjanja. Jina Kanjanja sisi Wanyakyusa tunasema ni mtu ambaye anaweza akafanya muujiza mahali ambapo hamkutegemea kuwa na muujiza. Niwapongeze kwa kumchagua Kanjanja.
Na kwa ujanja huo huo na utulivu wa ujanja atakwenda kutuletea maendeleo, atapeleka hoja zetu kwenye halmashauri, kata zetu zitakuwa salama, wilaya yetu itakuwa salama. Naomba ndugu zangu tukakichague Chama cha Mapinduzi, tusije tukajaribu kuwa Daktari Samia aendelee tena miaka 5. Mama yetu hana baya, mama yetu anatujali wananchi wote bila kujali dini, bila kujali kabila letu. Naomba tarehe 29 tukamchague mbunge wetu Shida Patari Shida. Naomba sana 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 kila mmoja akaweke kwenye tiki chumba cha Chama cha Mapinduzi. Naomba sana tarehe 29 tukamchague ndugu yetu Kanjanja awe diwani wetu wa kata ya Inyala. Baada ya kusema haya, niseme ndugu zangu, nilipokuwa nashuka hapa nilikuwa ni kijana, lakini kadri nilivyozungumza maneno mengi uzee umenifikia ardhini. Naomba mnipe kibali niongeze mguu wa tatu nisije nikaanguka mbele yenu na kufanyika kwa kituko ndani ya mkutano wa mbunge. Asanteni sana, tukutane tarehe 29, kila mmoja katiki, mambo yakae sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nafahamu imani mlionipa ni mzigo, na mimi nastahili kuwalipa imani, kwa sababu wanasema imani hulipwa kwa imani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa kuna mambo mengi nilionayo mimi na niliyokuwa nayaandika hapa ambayo alikuwa anaongea Mheshimiwa diwani wa mahala hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Nzunye, nilipofika mahala hapa mimi napenda kufanya utafiti. Nilishuka dakika 2 pale mkanitembeza mpaka hapa. Nataka nikuhakikishie wana Inyala hawa wana imani kubwa na wewe. Na sasa nataka niwaambieni na kuwakumbusheni jambo moja. Haya maingizo mapya mawili mlioyafanya hayatawaangusha. Nataka niwaambieni, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amehudumu kwa miaka 4. Hii miaka 4 ni miaka ya kihistoria, si tu Tanzania mpaka barani Afrika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia oye! Wangapi, kabla sijasema aliyoyasema hapa, aliyoyafanya, wangapi wanasema kwamba tarehe 29 mwezi Oktoba wote tunatoka kwa ajili ya kutiki kwa Mama Samia? Wangapi niwaone? Wanainyala, asanteni sana. Nataka niseme mambo machache kwenye mambo makubwa. Mtakumbuka moja ya kata iliyopendelewa ni Inyala. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha uongozi wa miaka 4 ameleta bilioni 3.65 hapo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Uongo uongo? Hospitali ya wilaya ipo hapa haipo? Hospitali ya wilaya Mbeya vijijini imejengwa Inyala. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia hoye! Nataka niwaambieni, pamoja na mengine mengi, lakini hakujenga hospitali, imeletwa bilioni 1.6, bilioni 1.6 ya ununuzi wa vifaa tiba pale hospitali ya Inyala, ikiwemo oxygen machine. Ukiumwa ukawa umezidiwa, upati hewa ya kutosha, upumue kwa oxygen machine pale kwenye hospitali yetu. Mama Samia oye! Jamani, njoni niwaambieni, jeuri yetu yote sisi binadamu ni afya tulizonazo. Ukikuta mtu anajali afya yako ya leo ulionayo, ya kesho na siku zako za usoni, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako, wajukuu zako, kwa ajili ya kina mama wajawazito, kwa ajili ya wazee wetu wasiojiweza, mtu huyu sio wa kumtupa, bali mkumbatie. Daktari Samia oye! Mama Samia oye! Nataka niwahakikishieni hapa Inyala, hapa Inyala ndipo ambapo zimejengwa dispensari 3 kwenye kipindi cha Mama Samia. Shamwengo kuna dispensari, uongo uongo? Imezu kuna dispensari, uongo uongo? Na Mashona. Daktari Samia hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia kuna ujenzi wa shule.
Ambao umejengwa hapa. Tuna shule kadhaa, shule mbili ambazo zimejengwa hapa. Na hapa nimepata changamoto nyingine ya shule. Nitasema sababu kijana wenu nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Lakini pia tuna barabara ambayo tumeletewa fedha, ujenzi wa barabara ya lami kutoka hapa Inyala mpaka hospitali. Uongo uongo? Kuna lami hakuna lami? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia nataka niwakumbusheni, wakati mheshimiwa diwani anazungumza hapa, kulikuwa kuna swala zima ambalo ameligusa linahusiana na soko, na swala la soko nitalizungumzia baadaye. Amelizungumza katika maana ya changamoto. Mnafahamu kwa nini mnaona kabisa kwamba kuna changamoto ya soko. Soko letu lipo hapo zuri, lakini lina changamoto ambazo zipo, na sisi na mheshimiwa Mnyika kama watu ambao mmetupa dhamana lazima tuyasimamie, nitasema baadaye. Lakini nataka niwakumbusheni, soko halipo, sio kwamba halipo, lipo, lakini lina changamoto ndogo ambazo zinatukwamisha. Changamoto hizi sisi wenyewe tunastahili tubanane, tulirekebishe soko, mambo yaendelee. Lakini nini nataka nizungumze? Nataka niwaambieni, isingekuwa tuna sera nzuri ya kuwainua wakulima Tanzania, manake hata haya masoko yasingekuwa na maana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta sera ya ruzuku kwa wakulima wote ambao mpaka saizi jumla ya wakulima 110,000 jimbo la Mbeya vijijini, wilaya ya Mbeya, wamejiandikisha kwenye mfumo na wao wote wananufaika na mfumo wa ruzuku ya pembejeo kupata mbegu pamoja na mbolea kwa bei nafuu. Daktari Samia oye! Na ndio maana tunapata mazao ya kutosha. Tunaona kabisa kwamba hata hili soko tunastahili tuliboreshe ili mazao yetu tuyapate kuyauza hapa. Uongo uongo? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niliwahi sema mheshimiwa mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan alipotutembelea Mbeya vijijini siku ya tarehe 4, nimewahi sema nikawaambia wananchi wa Mbeya vijijini tukumbuke jambo moja. Mbeya vijijini miaka ya nyuma, mimi nikiwa nakuwa, lilikuwa jimbo lenye njaa, lilikuwa jimbo ambalo halina chakula. Lakini nataka niwaambieni leo hii Mbeya vijijini sisi ndio jimbo ambalo tunazalisha chakula kwa wingi, tunalisha hadi ndugu zetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Daktari Samia oye! CCM oye! Mahitaji yetu sisi ni tani 400,000, tani 200,000, lakini uzalishaji wetu tulionao kwa sababu ya sera nzuri kwenye upande wa kilimo, kwa sababu ya ruzuku zinazotolewa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, leo hii tunazalisha zaidi ya tani 600,000 ambayo sisi tunapata nyongeza ya chakula Mbeya vijijini tani 400,000. Jamani, tupewe nini? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Daktari Samia Suluhu hoye!